Tasnia ya uigizaji inaomboleza kifo cha mwigizaji maarufu wa runinga na mcheshi Papa Shirandula aliyefariki leo asubuhi hospitalini Karen. Papa Shirandula ambaye jina lake halisi ni Charles Bukeko alikuwa amekimbizwa Karen Hospital baada ya kupata tatizo la kupumua. Nguli huyo vichekesho atazikwa nyumbani kwao Busia siku ya Jumatatu. Nuru Abdulaziz anaarifu zaidi.
Wengi walimfahamu kama Papa Shirandula,
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Praxidis.
Wewe.
mwigizaji ambaye aliwatumbuiza watazamaji haswa kipindi cha Papa Shirandula katika runinga ya Citizen. Papa Shirandula ambaye jina lake rasmi ni Charles Bukeko ameaga dunia hii leo. Inadaiwa kuwa Papa Shirandula alisafiri mashinani maeneo ya magharibi mwa Kenya na kurejea jijini Nairobi siku ya Jumapili ambapo alianza kuugua. Siku ya Jumatatu inadaiwa kuwa alifika katika hospitali ya Karen kutafuta matibabu na kisha karejea nyumbani. Inadaiwa leo asubuhi alipata tatizo la kupumua na ndipo alipokimbizwa hospitalini Karen alikofariki. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi na Wakenya waliotuma risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake. Nyumbani kwao huko Busia, wageni wameanza kufika kuifariji familia ya mwenda zake. Wametamaushwa na kifo cha mpendwa wao.
Amekuwa na mchango mkubwa kama ndugu mkubwa, na tulikuwa tunapendana, tunaheshimiana mpaka hivi sasa ametuacha.
Tumepoteza msanii mkubwa sana hapa Busia. Tulikuwa tunajivunia sana na Papa, tukisema sisi Busia tuko na wasanii wengi.
Ni makiwa sana tumempoteza Papa, tunasikitika kumpoteza tena ghafla. Ingekuwa kuwa alikuwa mgonjwa tungelijua kuwa ameugua na wacha apumzike.
Charles Bukeko ni miongoni mwa wasanii walijitahidi kuhakikisha sanaa ya uigizaji inakuzwa nchini. Mwenda zake alijishindia tuzo kadhaa haswa katika tuzo za Kalasha ambapo aliibuka kuwa mwigizaji bora mwaka 2010. Papa Shirandula ambaye ndiye kifungua mimba katika familia amefariki akiwa na umri wa miaka 58 na amewaacha mke Beatrice Ebi Adenga na wanawe watatu Tony, Charlie na Wendy. Nuru Abdulaziz, NTV.